Kwa hiyo ngoja nipige pige kwanza bla bla za maana ili kumsaidia Vedastus.
Bwana.
Hii kwaya mmepungua, sitaki hii kwaya ipungue, nataka iongezeke.
Amen.
Hii kwaya ya kanisa la Vinyemba mimi huwa najivunia. Sasa nataka muongezeke. Mbona mwaka jana pale kwenye ule uwanja wa mapambano, mbona mlikuwa wengi sana? Sasa wameenda wapi tena hao? Hata huyo mama Hamu Hamu naye nimemwambia mrudi kwenye kwaya. Haleluya.
Amen. Amina.
Na mama wa kipare yule yuko wapi? Hebu cheki. Hebu simama kidogo, punga mkono. Anasema miguu inasumbua, ndio miguu itapona. Yaani unaikanyagia unakuja nayo kanisani.
Amina.
Bwana asifiwe sana. Halafu besi, si umeona besi inapungua? Kaa mama yangu. Ile ndume ile, evava. Hebu simama. Simama. Ile ndume ile. Oh, amina. Bwana asifiwe sana. Mali, oh, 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 oh. Inatakiwa sikike hiyo. Bwana asifiwe sana.
Amina.
Amina. Huyu mama Yesi anaimba.
Ndiyo.
Huyu
Anaimba.
hata na muimbe wote. Haleluya.
Amina.
Sasa yule mzee ambaye yupo kwenye kona kule, yule anaimbaga?
Aimba.
Kwa nini? Yule jembe haimbi. Mzee, ujiunge na kwaya. Nataka ile kwaya ifufuke.
Amina.
Na yule mwinjilisti yuko wapi leo? Mkuu wa huduma yuko wapi?
Yule pale.
Unaimba kwaya? Kwa we. Unasemaje eti mkuu wa huduma hapo haimbi kwaya? Hebu simama upunge mkono. Haleluya.
Amen.
Wangapi anasema aimbe? Semeni aimbe.
Aimbe.
Amina.
Amen.
Nini mwingine amepunguka? Na yule mama aliyemfundisha yule mtoto anaimba? Kwa nini? Semeni aimbe. Amina.
Amen.
Na yule binti yule mwenye nguo nyeusi anaimba?
Mgeni.
Mgeni. Sasa kwani wageni hawaruhusiwi kuimba?
Wanaruhusiwa.
Aimbe? Haya. Yule mzee wangu amevaa suti, koti kama mimi. Anaimbaga huyo? Eh? Aimbe? Haleluya.
Amen.
Asante basi. Mimi hayo. Wewe unaimba? Huyu anaimba? Aimbe? Lakini huyu anaweza kaimba kwaya ya watoto. Hii ni kwaya kubwa. Tafuteni mwalimu wa hii kwaya. Hii ni kwaya kubwa.
Kubwa.
Afu wanaimba wenye wako wazuri na hawana dhambi. Yaani mioyo yao imetakata, kwa hiyo hata sauti zao zinapendeza, kelele zao zile zinapendeza sana. Haleluya.
Amen.
Sasa somo la leo linasema hivi: nenda ukapimwe. Sema. Nenda ukapimwe. Asante. Nenda ukafanye nini? Ukapimwe. Halo somo la ajabu kweli. Nenda ukafanye nini? Ehe. Sasa kuna vijana walikuja kwangu wasema, mchungaji, tunataka kuoana, tumependana. Nikamuuliza binti, jamaa kakupenda kweli? Akasema, kanipenda. Nikamuuliza vipi, umempenda kweli? Akasema nimempenda kweli mchungaji. Hautakuwa na mwingine tena wa kumwangalia angalia mara mbili mbili? Ni huyu huyu, hapa nimefika. Basi nikamwambia sasa sharti moja tu, nendeni mkapime kwanza ili tuone mnapoenda kuungana, muungano wenu ni sahihi. Wakaenda bwana wakapima. Sasa waliporudi wakanipa taarifa, kila mmoja ananipa taarifa. Mwanaume ni negative, mwanamke ni positive. Sijui kama mnanielewa. Aliye salama ni negative au ni positive? Negative ndio salama, eh? Sasa nikamwambia kijana, vipi? Mchungaji, huu ni upendo wa agape unaovumilia mambo. Aisee, nilitekewa. Nilifanya nini?
Upendo wa nini? Ila huwa tunawashauri waahirishe. Basi akaniambia mimi nilishajiandaa. Na yule kijana alikuwa ni mwalimu, akasema hamna shida, tulishakubaliana. Kubaliana. Sema, bado mimi bado sijaelewa sana. Mimi bado sijawaelewa. Sijawaelewa. Unaona? Lakini sasa ujumbe wangu, nenda ukafanye nini? Ukapime. Kwa ukweli ni kwamba wengine huwa wanakataaga, wakiambiwa ukweli wanafanya nini? Kama binti moja ameambiwa wewe una HIV, wewe ni HIV positive, wewe una virusi vya ukimwi. Sasa aliposikia virusi vya ukimwi akasema tayari mimi nina ugonjwa wa nini? Wa ukimwi. Kumbe ameonekana tu na virusi vya nini? Vya ukimwi. Kwa hiyo akaanza kulia, analia kabisa. Ikabidi sasa mnasihi aanze kumwambia usiogope, kwa sababu hiyo ni jambo la kawaida. Akampatia ushauri na saha. Unajua kuna kitu kinaitwa ushauri nini? Nasaha. Analia kabisa, kwanza anajuta, kwa nini ni mimi tu, mbona yeye fulani, mbona? Akaanza kuwaza watu wengine. Unajua binadamu hataki awe peke yake. Yaani ni mimi tu kwanza, alafu akaanza kaona kifo kipo mlangoni kinagonga hodi, naenda kufa, naenda kufa mie, nafa mie, nafa. Tulia, tulia, tulia. Unajua hata madaktari wengine wanao HIV. Madaktari wanayo nini? HIV. Wanafunzi nao wanao, wengine wanao nini? HIV. Hao manesi wengine si unajua wanashikashika damu sana, wanatoboa toboa, wengine nao wameathirika na nini? HIV. Maaskari nao, wanajeshi wana nini? Maprofesa wengi huko machuoni, wengine tu wanaishi kwa madawa, wanayo nini? HIV. Akapumua kidogo, kumbe sio peke yangu eh? Akaanza kuona nini? Mzigo umefanya nini? Umepungua. Sasa kimsingi tunatakiwa twende tukapime. Tunatakiwa tukafanye nini? Tukapime. Ila watu wengine wanasema naenda kualika matatizo, maana nitaanza kuwa na nini? Na mawazo. Sasa bado ninasema nenda ukafanye nini? Ukapime. Ukapime. Ni kweli Biblia inasema wote wamefanya dhambi na kupungukiwa na utukufu wa nani? Wa Mungu. Sisi wote tunakabiliwa na athari ya dhambi. Warumi 3 fungu la 23 linasemaje? Linasema hivi, kwa sababu wote wamefanya nini? Dhambi na kupungukiwa na nini? Na utukufu wa Mungu. Kupungukiwa na utukufu wa nani? Ukimwi ni nini? Upungufu wa uharibifu wa nini? Ndio ukimwi. Lakini virusi vinaitwa virusi vya ehe. Unaona, kuna vitu viwili tofauti. Kuna ugonjwa au kuna virusi. Virusi anaweza kawa anabeba tu, lakini bado hajaanza kuugua nini? Yaani ina maana zile kinga zikiharibika ndio kunakuwa magonjwa mengi mengi yanashambulia. Unaona? Kwa hiyo ile dhambi ya Adamu aliyoifanya anasababisha sisi wote tusiwe na kinga, tusiwe na nini? Uharibifu. Anasema wote wamefanya dhambi na kupungukiwa na nini? Na utukufu wa nani? Wa Mungu. Sasa fungu la 24 linatupa matumaini. Wanahesabiwa haki bure kwa neema yake kwa njia ya ukombozi ulio katika Kristo Yesu. Bwana asifiwe sana. Sasa hii kuhesabiwa haki ndio inayotakiwa. Ukishaenda kupimwa ndio utaona hitaji la kuendelea kumtafuta Yesu Kristo ambaye yeye ametupatia kinga. Bwana asifiwe sana. Nenda ukapime. Kwa kuwa mioyo yetu inatudanganya sana kuhusu uhalisia na kina cha dhambi maishani mwetu. Bwana ndiye huzipima roho zetu kwa njia ya neno lake.
na kwa uvuvio wa Roho Mtakatifu. Basi tusiogope kukabiliana na hali yetu ya maisha ya kiroho. Tusiogope kukabiliana na maisha yetu ya nini? Ya kiroho, bali tumuombe Mungu na kumruhusu atufanyie huduma hiyo ya kipimo cha undani na uhalisia wa maisha yetu ya kiroho, na sisi tufanye bidii kutubu kila tunapogundua mahali tulipoanguka, ili tuweze kurejeshwa upya katika njia ya haki na uzima wa milele. Hebu soma Mithali. Mtapokezana na huyu binti. Wewe fungua Mithali 16 fungu la pili.
16:2 anasema njia zote za mtu ni safi machoni pake mwenyewe,
Njia zote za mtu ni safi machoni pake. Ehe.
bali Bwana huzipima roho za watu.
Nani anayepima roho za watu?
Bwana
Haleluya. Binti, fungua Yeremia 17 fungu la 9 hadi 10. Yeremia 17 fungu la 9 na la 10.
Yeremia 16 mstari wa 9 anasema, moyo huwa mdanganyifu kuliko vitu vyote,
Moyo huwa mdanganyifu kuliko vitu.
Yote.
Ehe.
na ugonjwa wa kufisha
Una ugonjwa wa kufanya nini? Wa kufisha.
awezaye kuujua.
Ni nani awezaye kuujua?
10.
Ehe, 10.
Mimi Bwana nauchunguza moyo na vijaribu.
Nani anayeuchunguza moyo?
Bwana.
Ngoja, ishia hapo. Sasa kama Mungu ndiye anayechunguza moyo, twende kwake tukapime. Twende kwake tukafanye nini? Ehe. Hiyo ndio fungu letu kuu la leo. Fungu letu kuu la leo linatualika twende kwa nani? Kwa Mungu tukafanye nini? Tukapime. Hebu soma, maana wewe ndio ulisoma leo. Zaburi 139 fungu la 23 na 24.
anasema 23, Ee Mungu, unichunguze ujue moyo wangu, unijaribu yajue mawazo yangu, uone kama iko njia iletayo majuto ndani yangu, ukaniongoze katika njia ya milele.
Jamani, hilo ni ombi la Daudi. Ni ombi la nani? Daudi. Lakini hilo linaweza likawa ni ombi langu, ikawa ni ombi la kwako pia. Ni ombi langu na ni ombi lako. Nenda ukafanye nini? Ukapime. Moyo ni mdanganyifu kuliko vitu vyote. Paulo anasema mimi nilikuwa hai tu, lakini sheria ilipokuja nikafa. Yaani alikuwa anaona tu yuko hai, yuko sahihi kabisa. Sasa hilo ombi ni hatari kwa sababu gani? Kwa nini nasema ni hatari? Mungu akiondoa pazia ili ujitambue, ujione wewe mwenyewe kama Mungu anavyokuona, lazima kutakuwepo na mtikisiko mkubwa sana. Lazima kutakuwepo na nini? Mtikisiko mkubwa na mfadhaiko hata ikiwezekana. Lakini ni salama ukijitathmini mbele za nani? Za Mungu. Kwa hiyo sasa ninachosema hapa, inatakiwa kila mmoja aombe ombi la Daudi. Akasema, Bwana unifanye nini? Unichunguze, ukaone kama kuna njia mbaya iletayo majuto ndani yangu. Mungu anaona mawazo. Mungu anajua ulichofanya jana, Mungu anajua ulichowaza leo, na Mungu anajua unakoelekea. Sasa Yesu anakuja upesi, na anakuja upesi kuwachukua walio tayari kumpokea, kumlaki. Bwana asifiwe sana. Sasa Biblia inatuambia tafuteni kuwa na amani na watu wote, na huo nini? Utakatifu, ambao bila kuwa nao hakuna atakayeweza kumuona nani? Mungu. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo sasa tunaenda kuomba, kila mtu aombe na jirani yake. Tuombe wawili wawili. Na ombi tutaenda kuomba lile ombi la hatari. Lile ombi la nini?
Hatari. Uko tayari? Lakini ni ombi la salama, sio hatari moja kwa moja, ni hatari lakini salama. Haleluya. Hey. Ni ombi hatari lakini salama. Haleluya. Kwa nini ni salama? Wanasema hivi, afadhali uanguke juu ya mwamba uvunjike vipande vipande kuliko mwamba uanguke juu yako litakusaga tiki tiki. Litakusaga tiki tiki. Sasa Yesu ndiye mwamba. Ukianguka juu yake unavunjika vipande vipande. Likianguka juu yako linakusaga tiki tiki. Sasa ipi nafuu? Likikusaga tiki tiki hamna kurudi. Ndio kwa heri. Bora kuvunjika, eh? Kuvunjika ina maana unajisalimisha kwake, alafu yeye anakunyanyua, anakurudishia. Mtu alipo amevunjika vipande vipande, anarudishiwa vipande vyake vyote, ile puzzle inakamilika, alafu sura ya Yesu inaonekana. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo ni heri kujisalimisha kwa nani? Haya, njoni tusemezane, asema Bwana wa majeshi. Dhambi zenu zijapo nyekundu, zitakuwa kama theluji. Ni upendo, ni upendo huo huo wa Yesu Mwokozi wangu. Hebu soma Isaya 1 fungu la 18. Isaya 1 fungu la 18. Atakayewahi kati yenu.
Sema, haya njoni tusemezane, asema Bwana, dhambi zenu zijapokuwa nyekundu sana, zitakuwa nyeupe kama theluji; zijapokuwa nyekundu kama bendera, zitakuwa kama sufu.
Malizia fungu linalofuata.
Kama mkikubali na kutii, mtakula mema ya nchi, bali kama mkikataa na kuasi, mtaangamizwa kwa upanga, maana kinywa cha Bwana kimenena haya.
Haya, njooni tusemezane. Yaani ni hilo tu. Kwenda kwenye kipimo ni kwamba unamwambia Mungu, unichunguze. Mimi ninaweza nisijitambue. Mimi ninaweza nisifanye nini? Kwa hiyo ninakuomba Mungu wangu unifanyie huduma ya uchunguzi, spirituometer. Hebu sema spirituometer. Yaani kipimo cha kiroho. Si tunaenda hospitalini jamani. Kuna daktari hapa au nesi? Na daktari? Nesi? Haya, tunaenda hospitalini. Tunaenda kuonana na nani? Na daktari. Ehe, vipi? Nasikia mgongo, ehe. Mara sijui kichwa, mara tumbo, nasikia kichefuchefu, nasikia kichefuchefu. Mara namtapikia daktari. Wanamtapikia daktari jamani. Basi daktari anajifuta, anaendelea kwa kusikiliza. Si niliwaambia siku moja tulikaa mstarini pale hospitali ya mkoa. Zamani foleni ilikuwa ni kubwa sana. Na labda siku hizi foleni zimepungua kwa sababu wametengeneza jengo kubwa linatosha, kila mtu anakaa kwenye dirisha lake. Bwana asifiwe sana. Sasa zamani watu wote wanaenda kwa daktari. Sasa jamaa mmoja akawa amekuja nyuma yetu, sisi tumekaa mstari wa mbele. Sasa kakaa akaanza sasa, haya, kwa mwendo wa haraka mbele, tembea, shughuli shot. Sisi tukaambiwa sasa, jamani, malaria imempandia wapi? Kichwani. Sasa wale wengine wote walikuwa wabishi, hawataki kumpisha, wakasema huyo atangulie. Kwa hiyo wakafanyaje? Wakasema sho uli, msindikizeni kwa daktari. Daktari mwenyewe kule kafungua na mlango kabisa, mwache sho uli sho uli, mpaka kaingia kwa daktari. Sasa sijui kweli malaria imepanda, ilikuwa ni mbinu ya kuingia, sikujua, sina uhakika, lakini malaria inampandaga mtu. Sasa mtu ataanzaje eti mbele za watu? Haya, kwa mwendo wa haraka mbele, tembea, sho uli sho. Malaria imepanda wapi? Msingoje mpaka mtu apande malaria kichwani. Ndio maana sisi wote tunatakiwa tuwe madaktari pamoja na nani? Na Yesu. Ukimwona mwenzako ameanguka, enenda ukamuone wewe na yeye peke. Anasema wanapokutana wawili, nami nipo katikati. Mwambie ndugu yangu, rudi kwa Yesu.
Hiyo sio vizuri. Hiyo tunasaidiana, kanisa linakuwa ni kanisa la uponyaji. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Sema sasa, siku hizi watu hawana siri. Ukimwambia tu tayari anaenda na mdomo anasema sambaza sambaza maneno maneno ovyo. Hapana, huo sio Ukristo. Ukristo ni wa watu wangapi? Na mambo yanafanya nini? Yanaisha. Tunasaidiana. Safari ya mbinguni ni changamoto, majaribu ni mengi. Sasa Mungu yeye anasema hata wewe mwenyewe njoo peke yako, wewe uje uonane na mimi. Amina. Ndio maana anasema haya, njooni tusemeza zani. Dhambi zako zijapokuwa nyekundu zitakuwa nyeupe kama nini? Kama theluji. Njia nyingine ya kupima ni kusoma neno la Mungu. Ni kusoma neno la nani? La Mungu. Hey, soma kitabu cha Waebrania sura ya 4 mstari wa 12 na kuendelea. Waebrania ngapi? Sura ya 4 mstari wa 12.
Mbili anasema, maana neno la Mungu li hai, tena lina nguvu, tena lina ukali kuliko upanga uwao wote ukatao kuwili, tena lachoma hata kuzigawanya nafsi na roho na viungo na mafuta yaliyomo ndani yake, tena li jepesi kuyatambua mawazo na makusudi ya moyo. Wala hakuna kiumbe kisichokuwa wazi mbele zake, maana vitu vyote vi tupu na kufunuliwa machoni pake yeye aliye na mambo yetu.
14.
Basi iwapo tunaye kuhani mkuu aliyeingia katika mbingu, Yesu mwana wa Mungu, na tuyashike sana maungamo yetu.
Haya, tuwashike sana nini? Haya, ukishajitathmini, hatua ya pili ni maungamo. Sema kuungama dhambi. Ukishajitathmini, Biblia inasema uwe na bidii ukafanye nini? Ukatubu. Hapo umeondoa kikwazo cha Roho Mtakatifu. Kuna wengine wamefanya dhambi mpaka sauti ya Roho Mtakatifu haisikiki. Ndio maana wao wanafanya dhambi alafu wanaona kweupe, mchana kweupe, kila mahali ni tambarare. Kumbe umemzimisha Roho. Umezimisha sauti ya nani? Biblia inasema msimzimishe Roho. Msimzimishe nani? Roho Mtakatifu. Sasa unapomwambia Mungu, Mungu naomba unirejeshee matumaini na imani, roho ya imani. Ina maana unajisalimisha kwako, unasema Mungu uniwezeshe tena kuisikia sauti ya Roho Mtakatifu. Bwana asifiwe sana. Unaposoma neno la Mungu, inasema neno la Mungu ni upanga